Baba, karibu na pole sana. Pole kwa changamoto ambazo zimetokea. Kiukweli hili ni jambo la kusikitisha baba, lakini siko tayari kuweza kukuona unaishia njiani, kwa sababu wakati nilikuwa nahitaji mtu wa kunisaidia ulinishika mikono, na nikikuacha ukaishia njiani, hata mimi mwenyewe sitobarikiwa. Baba, nimekuita hapa nikwambie kwamba nataka tukazungumze na hiyo benki, hata basi niweze kulipa sehemu mpaka tuweze kumaliza hilo deni.
E Mungu wangu we, Yesu akubariki mwanangu. Hujui ni kwa kiasi gani utakuwa umenisaidia mwanangu. Hujui kwa sasa hivi nilikuwa nahisi maisha gani. Nilikuwa kidogo nipate msongo wa mawazo. Nilikuwa natembea lakini sijui kama Michael ninakoelekea ni wapi, kwa sababu ya haya matatizo ambayo Mangre ameniingiza. Nilijua nina mke mwenye akili timamu, kumbe mke ambaye niliyokuwa naye ni mtu asiyekuwa na hata akili hata kidogo. Sikiliza nikwambie Emily, nakushukuru mwanangu, naomba unisamehe kwa ajili ya familia yangu.
Baba, sote tunajua namna ambavyo Mangre alivyo. Najua ni mke wako, najua ya kwamba mna mtoto pamoja, lakini Mangre anaweza akamrubuni mtu yoyote na akafanya kitu chochote. Kwa hiyo sishangazi kwa yeye kwenda kukopa mkopo kwa ajili ya nyumba. Baba, mimi nitakurudishia nyumba yako. Nitapambana mpaka utaendelea kuipata nyumba yako na haitopigwa mnada. Lakini pia inabidi umsamehe Mangre, kwa sababu kule alipo tayari anatumikia kitu ambacho ana deserve.
Yule mwanamke siwezi kumsamehe mwanangu kwa matatizo ambayo amenisababishia yule mwanamke, kwa jinsi ambavyo amenizungusha na kunifanya kama mwanaume nisiyekuwa na akili timamu. Leo hii ningekuwa barabarani kama sio wewe Ethan. Badala ya kukupenda kama binti yake, lakini wewe alikuwa anakunyanyasa, lakini na bado uko hapa ukimwombea msamaha. Emily, kama angelijua una moyo mzuri namna hii, sidhani kama angeweza kukufanyia yale aliyokuwa anakufanyia. Mangre ni muuaji, hastahili hata msamaha wangu.
Hapana baba, mimi nakubali ni mnyama, lakini unapokaa na chuki maana yake inaendelea kukuharibu zaidi na kuendelea kuharibu mambo yako. Baba, samehe, tusonge mbele. Hivi mama, unaweza kuamini pale ofisini mambo aliyoyafanya? Huwezi kuamini eti wamewapandisha wote cheo, lakini mimi ndo nimeachwa. Mama, yani huyo bosi wetu wa sasa, yani ni kama vile anipendi. Najuta kusoma shule moja na mtu ambaye ana roho mbaya namna ile. Hata kile cheo changu ambacho nilikuwa nacho ameshapatiwa mkaka mmoja. Nilijua basi hata ningepata hicho. Tukaenda kutafuta nyumba kubwa kubwa, tukapanga, tukakaa kwa nafasi, lakini naona hilo jambo haliwezekani mama yangu.
Naomi, kitu cha kwanza unatakiwa mwanangu uweze kuwa mtulivu wa akili na nafsi. Sidhani kwa kufanya hivyo unavyofanya unaweza kupata suluhisho la maisha yako. Mimi nimekujua vitu vingi unavyovifanya mwanangu. Siwezi kusema eti kwamba nianze kukutetea labda kwa nini umepata hiyo ajira au umekosa ama nini. Najua kabisa wale waliopatiwa watakuwa na sifa nzuri kukuliko wewe. Ndio maana kila siku nakuzingatisha uwe na heshima popote unapokwenda.
Unaona tatizo lako mama, badala ya kunitetea mimi binti yako, unawatetea watu usiowajua. Wewe unajuaje kwamba mimi siishi kwa heshima? Mama, huyo mwanamke ni mbaya. Yaani ukimuona tu hivi hata kuzungumza naye, yaani ni mbaya. Unaona kabisa hana nia njema na mimi. Na huyo mwanamke ndiye aliyetaka kunifukuza kazi. Mama, kama sikumpigia magoti na kulamba viatu vyake, labda leo hii ningekuwepo nyumbani hapa na tungekula nini? Nilifikiria kwa akili ya ziada. Waliokuwa wananipigania wote hawapo katika ile kampuni. Ah, mama, ungeacha kabisa kumtetea manake unanichosha.
Naomi, mimi nimesha kuzoea katika kila kitu, lakini nakwambia tena, tuliza akili yako. Utaona kila mmoja ni mbaya wako usipoishi nao vizuri. Utaona kila mmoja akupendi, lakini kumbe ni wewe mwenyewe, namna unavyoishi navyo ndivyo anavyoishi na wewe. Mwanangu, mtaka cha uvunguni siku zote ni lazima ainame. Huwezi kubinua kitanda ukakipata kile unachokitaka. Lazima uwe makini kidogo.
Alafu mzee, wacha kuniuliza maswali ya ajabu bwana. Unajua mzee, mimi nimekuja hapa na shida zangu, alafu unaniuliza maswali ya ujinga. Sikutaka kuweza kuwepo huku gerezani.
Alafu umenisimamia tu hapo. We mzee, mimi nitakuja kukupiga floti moja, alafu utapotea hapo, utaanza kusema oh, dudumizi sijui imekuwaje. Mimi sitaki kudili na wazee kabisa, sije nikaua bure, kwa sababu hata hapa nilipo sijui nipo hapa kwa sababu gani. Yaani nimekamatwa tu na kufungiwa ndani. Kwa hiyo unajua ni kwa kiasi gani nilivyo na hasira. Wewe kijana, wacha nikwambie, mimi mwenyewe hapa nilipo nina hasira, lakini hasira haitokufikisha mahali popote. Njoo tukae tuungane, tuweze kuwapiga. Naona wewe una mbavu nene, tuweze kuwapiga hawa watu huku gerezani, piga mpaka tung'oe meno. Kwa sababu nilipokuja hapa walinionea, walinipelekesha mahaki, nilichoka. Yaani kila siku niligeuka kama ngoma. Lakini wewe kijana mbavu nene, nitakuagizia na pesa huko nje, ninazo nyingi. Aise mzee, usije ukafikiri kwamba hapa umeletewa mtu wa kukulinda. Mzee, mimi mwenyewe naweza nikageuka nikawa ndimu kwako ama pilipili kwako, nikakuwasha mpaka ukawashika. Mzee wangu niache, nina mawazo mengi sana, hichi kichwa kimejaa mambo mengi sana. Unajua kabisa hii sehemu sio nzuri. Habari za kupigana sasa hivi weka pembeni, kwa sababu hiyo sio focus yangu kubwa. Focus yangu ni kuweza kutoka hapa gerezani, kwa sababu haya sio maisha ambayo unayotaka. Nilishayakataa kitambo kirefu. Hivi kijana, umeshajiuliza hapa gerezani unawezaje kuishi? Ngoja huo mtiti utoke huko shamba uweze kuja hapa. Nakwambia utakohoa kikohozi mpaka kikohozi cha kwenye mapafu ya ndani. Ni kwa sababu hutaki kunisikiliza. Kuna majitu ya ajabu hapa, kuna majambawazi. Mimi nakwambia hapa tuungane. Najua kwamba wewe unachokiwaza ni nini, lakini tuungane tuweze kusaidiana. We ni mbavu nene kidogo na mimi hapa kidogo, wakinikata tu vibao mwili unatetemeka. Toka mbele ya macho yangu bwana, toka. Mimi mwenyewe naweza nikakuchanganya sasa hivi mzee wangu mpaka ukachanganyikiwa vile. Hebu toka bwana.
Kwa kweli sijui hata nianzie wapi, lakini sio baba yako ambaye amekuita. Nimekuita mimi kwa sababu nilijua kabisa nikikwambia ni mimi nimekuita usingeweza kuja na kunisikiliza. Najua nimeshakukosea vya kutosha, na najua nimepambana na wewe vya kutosha tokea ukiwa mdogo, lakini sioni maana ya kuweza kuendelea kwa sasa. Kama ni baba yako tayari umeshamjua, na kama ni kitu chochote ambacho anataka kukufanyia anaweza tu kukufanyia. Ethan, naomba unisamehe.
Unajua ni nini? Mimi nilikupenda na kukukubali kama mama yangu. Nilijua dhahiri mama yangu hayupo tena, lakini nilijua kuna watu ambao wanaweza kunipa faraja, hasa katika kipindi ambacho nilikuwa namkumbuka sana mama yangu. Lakini hayo ni mapito ambayo ulinipitisha sana Vanessa. Nilikujali kwa sababu ulikuwa pia ni mama yake na Aaron. Aaron ambaye nilimchukulia kama mdogo wangu wa kuzaliwa naye. Lakini wewe hukuliona hilo. Ulijawa chuki. Dhahiri wakati mama yangu pia alikusaidia.
Naelewa Ethan, makosa niliyoyafanya ni makubwa mwanangu. Labda ningeweza kurudisha siku nyuma, ningeweza kubadilisha vile ambavyo nilikuwa nakuchukulia, kwa sababu nilikusababishia uchungu. Lakini hebu tutizame sasa hivi, tunaishi kwa sababu ya wewe kuweza kutusaidia. Tunaishi kwa sababu ya huruma yako. Tulikuwa tumeshapoteza kila kitu, lakini uliweza kumshika baba yako mkono na kampuni yetu ikaweza kunyanyuka tena. Ethan, naomba utafute sehemu katika moyo wako, huruma kidogo iliyobaki uweze kunisamehe.
Na maana kama singewasaidia, obviously usingeweza kuomba msamaha leo hii. Mimi nakuelewa Vanessa. Huo msamaha I hope unatoka ndani ya moyo wako, kwa sababu kama unatoka katika midomo yako tu na humaanishi, maana yake mimi ni mtu mbaya sana, na ulikuwa hujanijua tu vizuri. Nilikuwa nakuangalia na kukutizama tu. Ina maana namaanisha kile ulichokitoa katika mdomo wako, hakikisha unamaanisha na sio unacheza na mimi.
Nisamehe tafadhali.
Yaani mama, umefanya vitu vingi viovu. Mama wewe wakutulaza nje kweli? Hatuna mahali pa kukaa mimi na baba. Kwa mikopo yako ulienda kuchukua mama, na hakuna mtu yeyote ambaye ulimshirikisha. Hiyo pesa iko wapi? Labda tunaweza tukaenda kuilipa, tukatafuta hiyo nyingine ya riba. Kwa nini umefanya hivyo? Ina maana ulikuwa unatuchukia kiasi hicho? Unajua mama, nilikuwa nakupenda kupita maelezo, zaidi hata ya baba.
Lakini sikujua mama yangu unaweza kwenda mbali na kuweza kutuacha hatuna sehemu ya kukaa.
Hivi wewe mbuzi, leo ndo umekuja kuniuliza maswali kama hayo? Wakati ulikuwa unaenda unafurahia Dubai, unaenda China, unaenda Uturuki na wapi, ulikuwa unafikiri ni pesa gani inatumika? Ulifikiri baba yako ni milionea? Kama sio mimi kuumiza kichwa changu na kuweza kukupeleka huko kote, ni nani ambaye angekupeleka? Unajua wakati mwingine bwana, ninapojiuliza wewe ni mtoto wa nani, mpumbavu kabisa. Unaniuliza mambo ya kijinga. Mimi niko gerezani hapa na sijui hatima yangu. Kwani mkilala nje mtakufa?
Yaani mama, mimi ni mtoto wa nani? Unaweka nyumba rehani kwa ajili ya kwenda Dubai? Mama, nyumba? Alafu huko Dubai tumekaa miaka mingapi? Ama tumeondoka na jengo la Dubai? Mama, lakini kwa nini unafanya hivyo? Kwa nini umetufanyia hivyo? Mama, umekuwa msaliti. Naona aibu hata kukuita mama yangu. Dubai, unaweka nyumba rehani. Kulikuwa kuna umuhimu gani wa kwenda huko Dubai? Kwani tungekaa nyumbani ingekuwaje? Wakati ulipokuwa unasema baba alikuwa anatoa pesa, kumbe sivyo, ulikuwa unakopa.
Sio wewe ulikuwa unaangalia status ya maisha yako. Unataka maisha yaliyokuwa bora, unataka uonekane ni bora, unataka uonekane ni tajiri. Leo hii umekaa hapa na kuanza kunitoa makosa. Hebu sikiliza nikwambie, usinipotezee muda wewe. Mimi sijui, mkiamua hata mkafie huko barabarani, wala hata sijali. Kama mlivyonitelekeza mimi hapa, ndivyo kila mtu atapambana na maisha yake. Kwa hiyo usiniulize mama ilikuwa imepanda imeshuka. Hayo yalikuwa ni ya kale. Niko katika wakati mwingine.